Mtazamaji wa Supa TV, mara baada ya kuzungumza na Movich kwenye uchambuzi, masuala mazima yamehakikishwa kwamba hapa Supa TV tunaonekana vyema. Lakini mimi naitwa Nivumba Abubakar. Sasa kwa upande wa shabiki tupo tena naye Movich. Movich, safi mzima?
Mambo vipi? Kwema.
Wa Yanga wamekuwa wakisema kwamba wananunua mechi nyingi. Pengine leo tumeona Ihefu FC wameweza kujituma hivyo, na hii tafsiri inaleta tafsiri gani? Kwa sababu wanaposema wamenunua mechi leo Ihefu wameweza kupata matokeo.
Ya, leo tumeona na siku zote unajua zinapokutana timu ambayo inaongoza, timu ambayo inaongoza ligi na timu ambayo iko mzunguko, yani timu ambayo inaongoza ligi afu ikakutana na timu ambayo inashika mkia, shughuli yake inakuwaga si mchezo. Nafikiri tulizungumza kwenye uchambuzi kwamba leo tutegemee mechi yenye ushindani na tumeona hilo katika mpira wa miguu unakuwa na matokeo makatili sana. Tumeona Manchester City akiweza kuadhibiwa tena katika uwanja wake wa nyumbani na timu kama Nottingham Forest ambayo iko chini zaidi. Kwa hiyo huo ndo mpira, tunaweza tukasema kwamba mpira una matokeo yake. Kwa hiyo leo matokeo ya kikatili yamewaumiza wanayanga wote na ni jambo ambalo tulikuwa tunalitegemea kwa sababu kucheza mechi 49 ni pongezi kubwa kwa wachezaji wetu. Kwa hiyo kabla tujaanza kuwavunja moyo wachezaji, tuwapongeze, lakini pia tuchukue nafasi hii kuwapongeza Ihefu ambao wamecheza vizuri sana na mbinu zile za Mwambusi zimeweza kuwapa matokeo katika mechi ya leo.
Makocha wa Yanga wanakuambia kwamba hawaendi pale kuweza kuendeleza unbeaten ila walioishia, lakini wanaenda pale uwanjani kuweza kupata pointi tatu muhimu. Leo wamezikosa pointi tatu. Nafikiri tatizo lilikuwa wapi?
Leo unajua wachezaji wetu walicheza vizuri sana, lakini katika mpira wa miguu kuna siku ambayo unakuwa uko out of mood. Nikizungumza unakuwa na siku mbaya katika ofisi yako na ofisi yenyewe ni uwanja. Tumeona leo wachezaji wamecheza, naona kama kuna uchovu fulani, lakini pia kimbinu tumeona kwamba leo Juma Mwambusi ameweza kuwaruhusu Yanga kuweza kutawala mpira na wenyewe wakiwa wanashambulia kwa counter attack, kitu ambacho kimempa faida sana. Lakini kabla tujaanza kuwavunja moyo wa wachezaji wetu wa Yanga, ndio wachezaji ambao tumecheza mechi 49 bila kufungwa. Kwa hiyo tuwapongeze kwa kazi ambayo wameicheza, lakini leo haikuwa riziki yetu. Tunaweza tukasema kwamba marehemu amefufuka, nyumba ya ulisi haiuziki tena, ndio neno ambalo tunaweza tukalizungumza. Kwa hiyo kwa sisi watu wa mpira tunaelewa kwamba ni machungu kiasi gani ambayo leo yametokea, lakini isiwe sababu ya kuvunjika moyo au kukata tamaa. Ligi ni marathon, na kama ligi ni marathon tuna mechi nyingi sana. Leo tumejikwaa, tumeanguka, tumepoteza pointi 3. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa mchezo mzuri ambao haujapata majeraha yoyote, lakini hatuchukue nafasi hii kwenda kujipanga zaidi katika mechi ambazo zijazo. Unaona tunamalizia hii round ya kwanza, tuna round ya pili, tuna mechi nyingi sana. Mbio za ubingwa bado tunaamini tunaweza tukatetea ubingwa wetu, tukiona kwamba mechi ambazo zinaendelea kuja huko tunaweza tukacheza vizuri sana. Kwa hiyo sio wakati sahihi wa kukata tamaa, lakini ni wakati sahihi sana wa kuwashukuru wachezaji wetu pamoja na benchi la ufundi. Tumeweza kucheza mechi 49, ina maana katika rekodi sasa hivi kidunia tuko sawa na Arsenal pamoja na Juventus. Kwa kuna vilabu vitatu hapo, kuna Arsenal, kuna Juventus pamoja na Yanga. Kwa hiyo ni fahari kwa East Africa, ni fahari kwa Tanzania kuweka rekodi nzito kama hiyo.
Mashabiki wengi wa Yanga wanapenda Mayele, Fiston Kalala Mayele aweze kutetema, lakini leo hajatetema. Umejisikiaje kama shabiki?
Kwanza tumeweza kuhuzunika kwa sababu striker ambaye tunamtegemea na amekuwa katika kiwango kikubwa ndani ya mechi takribani 3 za nyuma ameweza kuwa na magoli 7. Tulitegemea leo afanye kitu, lakini tumeona leo Ihefu walivyokuwa wanacheza pamoja na kina Juma Nyoso ni mabeki ambao kwanza wana uzoefu wa ligi kuu na pia wanajua jinsi ya kucheza na hawa mastriker. Ihefu watu wanaidharau, lakini ni timu ambayo imecheza big match katika kiwango kizuri sana. Tumeona wameweza kupoteza kwa goli 1 dhidi ya Azam. Azam waliweza kupata shida sana tena Ihefu akiwa na kadi nyekundu kipindi cha kwanza, lakini waliweza kumaintain kucheza katika mchezo ule ule mpaka kupata lile goli la kufungwa goli 1 ambalo lilidumu dakika 90. Ina maana kama ingekuwa si timu nzuri basi wangeweza kufungwa magoli mengi. Tumeona ilivyokuwa wamecheza na Simba hapa, wameweza kufungwa kwa goli 1 lakini waliweza kumaintain mpira. Hata leo baada ya kufungwa goli 1, Juma Mwambusi aliwaambia wachezaji wake kwanza calm down, tuendelee kucheza Mpira na leo umeona mechi ambao wameweza kutupa, walitumia sana wingback, wameweza kupata faulo ile, wameweza kuitumia vizuri. Never Tigere ni mchezaji mzuri sana, ni mchezaji ambaye hata alivyotoka kufunga mechi iliyopita jinsi na Coast katika uwanja ule ule wakiwa nyumbani, na ameweza kutumia advantage hiyo. Lakini pia umeona goli la pili, kona ile imepigwa, nafikiri pale kuna ni makosa tu madogo madogo ambayo labda Profesa Nabi anaweza kwenda kuyarekebisha zaidi, kwa sababu yeye ni mwalimu na anajua nini cha kwenda kufanya katika kiwanja cha mazoezi. Tumeona mpira umepigwa pale, kuna kama kuzembea fulani au kutokuwa na mahusiano mazuri kati ya kina Jobu Bangala pamoja na kipa. Kipa alikuwa anaamini kwamba wale mabeki wanaweza kucheza ule mpira kwenda kuondoka, lakini mabeki pia wakawa wanaamini kwamba Diarra anaweza katokea kwenda kucheza ule mpira kwenda mbele. Kwa hiyo hayo makosa ndio ameweza kutuadhibu, lakini hatuwezi kuwalaumu kwa sababu ni wachezaji hao hao kina mpaka wanaitwa wakina Daka Mshale, kwa sababu waliweza kucheza vizuri na kuokoa, na tumeona kuna save nyingine ambazo wameweza kuzifanya. Kwa hiyo wakina Jobu, tumeona ubora wa Jobu, ni mchezaji ambaye ameweza kucheza vizuri. Wakina Bangala, ni siku tu leo mbaya katika ofisi na inatokea, na tungetegemea hii siku ingetokea kwamba ya siku moja tungeweza kufungwa.
Siku moja Yanga kufungwa,
Na mimi ni mtu mmoja hapo ambaye nilikuwa nazungumza hili jambo kwamba tunasherehekea unbeaten, lakini itatokea siku ambayo tutafungwa. Washabiki wa Yanga wasihuzunike au kuamini kwamba Yanga ni timu mbovu.
na hiyo ipo.
Yanga timu nzuri sana na hiyo ipo, na tumeona Liverpool imeweza kufungwa na timu za chini kabisa. Tumeona kina Man City wamefungwa na timu ambazo zinashika ligi zinashika mkia huko, lakini zimeenda kucheza vizuri, na hiyo ndio ligi na hiyo ndio football.
Umezungumzia kwamba Ihefu FC ni wazuri, lakini timu zingine zinawadharau. Pengine labda nyie mliwadharau mpaka kuja Ihefu FC kuweza kupata matokeo hayo.
Hapana, sio kuwadharau kihivyo, kwa sababu watu wengi walikuwa wanaamini kwamba leo Yanga anaenda kupata point, lakini matokeo yake yametokea ni hayo. Kwa sisi watu wa mpira ndo tulikuwa tunaamini kwamba leo mechi ingekuwa ni ngumu zaidi. Kwa hiyo wengine walikuwa wanaamini Yanga anaenda kucheza na Ihefu kwa sababu Ihefu amepoteza mechi katika mechi 13 alizocheza takriban mechi 9 amepoteza. Kwa hiyo mechi ingekuwa ni rahisi, lakini tumeona ushindani umekuwa ni mkubwa, na hiyo nichukue fursa hii kuambia watu wote washabiki wa soka Tanzania kwamba Yanga anaposhinda basi mjue kwamba Yanga anatumia nguvu nyingi sana katika ushinda, na mpira ndo jinsi ulivyo. Leo umeona Ihefu umeenda kupata matokeo, ina maana kwamba mpira sio mchezo wa lele mama. Kwa hiyo wengine walikuwa na bedha Yanga anavyoenda kupata pointi mikoani wakiamini ni rahisi zaidi, au wakiongea maneno ambayo sio ya kisoka, lakini soka na matokeo yake, na tumeona leo kwa Ihefu wameenda kutushangaza zaidi. Kwa hiyo ina maana kama wangekuwa wanaobeza yale ushindi wa Yanga, basi hata leo tungeweza usingeona Ihefu kama ameweza kucheza vizuri kwa namna ile.
Unadhani pengine tatizo lilikuwa wapi?
Hakuna tatizo lolote, lakini unajua mwalimu unapotoa mbinu zako kwenda uwanjani, kama wachezaji hawatafanya vizuri zaidi wanaleta athari kubwa sana. Tumeona leo kwa Dennis Nkane, ni sababu ambayo tangia kipindi cha kwanza hakuwa katika game. Tumeona akiwa akipoteza mipira mingi sana ambayo ilikuwa inatuadhibu wanayanga, lakini mwalimu aliweza kufanya sabu na kumuingiza Morocco ambaye anaweza kukaba, kukimbia na kupiga cross nyingi sana. Lakini kingine, Mayele leo alikuwa anacheza peke yake pale, kwa hiyo anapokuwa striker kulikuwa kuna mabeki wengi sana ambao walikuwa wanamkaba pale. Ndio maana mipira yote ambayo ilikuwa ikianguka pale kwenye box, basi mabeki wa Ihefu akina Juma Nyoso wanaitoa au wana clear. Lakini kuingia kwa Morocco ina maana ilitanua kwa mabeki wale katikati, aidha Juma Nyoso au yule aliyekuwa na double nine kwenda kumkaba Morocco. Kwa hiyo unapoenda pale unaacha space. Kwa ile space kama labda tungeanza vizuri ilikuwa inatumika kupata magoli. Lakini leo pia tumeona kwa Zawadi Mauya hakuwa na game nzuri sana pale katikati, alikuwa anajitengenezea kichumba chake cha nyuma kule kukaba nyuma zaidi. Kwa unapokuwa nyuma unakuwa unatengeneza mabeki watano. Ina maana wale wakina Bangala, Jobu na wewe ukiongezeka pale unakuwa watano. Kwa sasa ilikuwa inamlazimu Sure Boy kushuka zaidi chini kuja kumsaidia Zawadi Mauya na kusababisha pia akina Aucho kushuka. Sasa unaposhuka vile unaacha space ambayo kina Never Tigere walikuwa wanatembea sana na mipira huko wakimtegemea sana wadada kwenye cross. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vya kimbinu, lakini mwalimu Nabi aliweza kuvifanyia kazi, kuwaingiza wakina Aziz Ki, umeona impact yao ambao wamecheza, wakina Morocco umeona the way walivyokuwa wamecheza, lakini pia aliweza kumuingiza Clement kwenda kumsaidia Mayele, lakini wote wameenda kucheza lakini haijazaa matunda, na hiyo ni football. Kwa hiyo tuheshimu kwamba Profesa Nabi alikuwa katika wakati sahihi na kimbinu aliweza kucheza vizuri, lakini sasa haikuwa matokeo mazuri kwetu kwa sisi au haikuwa siku yetu. Ndio maana kila alichokuwa anaifanya kilikuwa kinagoma leo.
Kocha Profesa Nabi leo amepewa kadi ya njano kwa mara ya kwanza.
Ile inatokea kwa kocha yoyote. Tumeona unapokuwa umefungwa unakuwa uko katika kupanic. Kwa hiyo na ukiangalia pale Morocco alikuwa kweli kafanyiwa harafu ambayo ilikuwa inaenda kusababisha athari katika lango la Yanga. Kwa hiyo kama kocha ambaye uko karibu lazima uende kuongea na linesman kwamba wewe linesman upo hapo, umeshindwa kumsaidia mwamuzi kwamba kuona ile ni foul. Kwa hiyo yeye alikuwa katika ile temper katika kupeleka ule ujumbe, aliupeleka katika njia ambayo sio sahihi na kupelekea kupata kadi.
Mechi inayofuata ni tarehe 4 dhidi ya Tanzania Prison pale katika dimba la Benjamin William Mkapa. Nafikiri kilichotokea leo wote wamejifunza na kila kitu kimefanyika. Nini pengine labda ataenda kukiongeza kwenye mechi inayokuja?
Kwanza washabiki, tuendelee kuisupport timu yetu, tuendelee kuunga mkono viongozi wetu, tuendelee kumuunga mkono Profesa Nabi. Sisi washabiki tuna nguvu zaidi ya hawa wachezaji kwenda kufanya vizuri. Kama sasa hivi tutajigawa kwamba tuone kwamba tushafungwa hatuwezi tena, tunasababisha hata wale wachezaji wasiende kwenda kuperform vizuri, lakini tuamini kwamba tuna kikosi kibora na kikosi kizuri. Tunapoenda kucheza na Wajelajela Tanzania Prison, tuone ni mechi ambayo ni ya ushindani na mechi ambayo inatupeleka katika kutetea ubingwa wetu, kwa maana kwamba tutafute pointi tatu nyingine muhimu, kwa sababu leo tumezipoteza, tunaenda kutafuta nyingine. Kwa hiyo naamini wachezaji wote watakuwa wako vizuri, watajipanga kwa mechi ijayo. Profesa Nabi kwa yale mapungufu ambayo yametokea, basi ataenda kuimarika zaidi.
Neno moja kwa Supa TV.
Usiache kuifuatilia Supa TV, usiache pia kuifuatilia interview. Mmoja hapo ni mimi Movic _TZ Instagram, unaweza kunipata vile, lakini na interview nyingi sana na waga natema madini ya fact. Ukiingia kwenye YouTube yako subscribe Supa TV uweze kujipatia. Lakini katika mahojiano kama haya umeona washabiki wengi sana wa Yanga wameweza kuhojiwa na Supa TV na kutoa mapendekezo yao na maoni yao. Kwa hiyo ni channel ambayo inatusogezea Yanga yetu karibu. Kwa hiyo kila mwana Yanga ana haki ya kwenda kuiangalia Supa TV.
Tukikwambia kwamba Supa TV nisogezee Yanga yangu, hii ndio maana halisi. Maana yake ni kwamba tunakusogezea taarifa mbalimbali zinazohusu klabu yako ya Yanga, tunakupa hapa makala mbalimbali zinazohusu Yanga, tunakupa hapa taarifa za mashabiki, lakini pia bila kusahau wachezaji. Mimi naitwa Nevumba Abubakar, sasa hivi wananiita binti simulizi. Kwa hiyo ni follow kule Instagram, andika Nevu Official.